Subiri shoga nikwambie yalonikuta, haya mapenzi usivamie utakuja juta, tena kushushue yanaumiza, nisingependa ujijutie dadawe. Kwa jina naitwa Rauhia Maziku, ila kwa jina la sanaa wengi ambao wanalifahamu ni Rau Baby.
Okay, leo nilikuwa nina kitu cha kuambia nyinyi vipenzi vyangu, usisite kufuatilia channel ya Nahodha Media.
E bana, mambo vipi? Kama ilivyo ada, mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Nahodha Media, nami ni Doni Professor. So leo nimedondoka viunga fulani na mwanangu mmoja kati ya warembo ambao wanasumbua sana visiwani Zanzibar. Nimedondoka naye hapa kuweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mziki wa Zanzibar. Yeye ndo atatuambia yeye ni nani, ametokea wapi na kwa nini akaingia katika game la mziki hapa visiwani Zanzibar. Tunafahamu mziki bado upo chini, ni kitu gani hasa ambacho kimeweza kumsukuma kuingia katika hii game wakati yupo hapa visiwani Zanzibar. So ninachokwambia tu ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kuweza kushare, kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Nahodha Media. Mimi ni Doni Professor, usiondoke. Mambo vipi?
Poa.
Umepoa sana.
Kawaida.
Kwa faida ya mtazamaji wa Nahodha Media, nataka kufahamu majina yako labda na kitu kama hicho.
Yeah. Kwa majina yangu naitwa Rauhia Maziku, ila jina la sanaa wengi ambao wanalifahamu ni Rau Baby.
Bana, tunapomzungumzia Rau Baby tunamzungumzia mtu aina gani?
Ni msanii kama msanii. Sasa unazungumzia hapa, unazungumzia mtu aina gani? Rau Baby ni msanii, alafu ni msanii wa Zanzibar.
Alafu anatisha.
Au unanionaje? Unachukulia poa?
Sopo, umependeza lakini sopo, umepoa, wanasema umeua.
Kupendeza ni kawaida yangu. Kwa ni kawaida tu.
Okay, sawa. Rau, tunazungumzia mziki wa Zanzibar, tunafahamu Zanzibar bado mziki upo chini na vitu kama hivi hapo. Ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma ukaingia katika game?
Mziki. Mziki ni kipaji changu. Mziki ni kipaji changu. Kwanza mimi mziki ni kipaji changu. Nimejikuta tu na kipaji cha mziki. Kwa nikajikuta tu nafanya kazi ya mziki. Mi imani yangu inanituma mziki ni kazi kama kazi nyingine. Kwa ndo niko hapa bado nafanya kazi yangu ya mziki.
Inasemekana kwamba mziki wa Zanzibar upo chini sana na vitu kama hivi hapo kwa sababu ya kukosekana kwa support na nini. Wewe hili swala unalizungumziaje hasa kwa upande wako?
Mimi swala mimi kama mimi msanii linaniumiza kwa sababu unakuta wasanii wa Zanzibar wanakuwa hawathaminiki sana kama wanavyothaminika wasanii wa Tanzania. Oya, unajua msanii wa Tanzania anathaminika sana hapa Zanzibar kuliko hata sisi wa hapa Zanzibar. Unakuta kiongozi kaandaa show yake, amini Mungu, yani msanii ambaye anachukuliwa ni msanii wa Tanzania. Sisi wasanii hapa Zanzibar tunaachwa kama tulivyo. Hata kama tukichukuliwa basi hatulipi, yani hatulipwi kiwango ambacho wanawalipa wasanii wa Tanzania.
Unahisi ni kwa sababu gani labda ambayo inapelekea vitu kama hivi hapo kuweza kutokea?
Mimi nahisi ni utamaduni. Unajua Zanzibar kuna utamaduni ambao kuna utamaduni ambao wao wenyewe wanaushikilia kwa usanii ni uhuni, kutokana sijui na vivazi. Si hapa Zanzibar wanatupiga vita, wanaangalia vitu vya huko nje.
Bana, utamaduni ndio unazumbua sana katika tasnia ya mziki visiwani Zanzibar. Lakini ipo skendo nyingine ambayo inasemekana kwamba wasanii nyinyi kwa nyinyi mnadharauliana, hamsapotiani na vitu kama hivyo hapo. Sasa wewe Rau Baby unalizungumziaje hili swala, lina ukweli gani na unahisi ni kwa sababu gani inakuwa vitu kama hivi hapa vinaweza kutokea wakati tunatakiwa kusapotiana ili kuweza kusogeza ile game mbele?
Ni wivu tu, ni wivu. Unaweza ukaona kama mimi naweza nikaona Sapna kafanya kitu hichi, Sapna kafanya kitu kizuri na naona kabisa kafanya kizuri, basi haki ya Mungu siwezi kukisupport, nitakiponda tu kafanya nini? Nini hichi? Nini hichi? Na rohoni, yani rohoni mwangu mimi nasema eti hapa huyu dogo kaua, lakini namponda mimi kama mimi. Sasa sisi kama sisi wasanii tunajiponda, unadhania nani atatusupport? Hakuna atakayetusupport.
Tumzungumzie Rau Baby kidogo. Rau Baby amefanya ngoma nyingi sana Zanzibar na vitu kama hivi hapo. Hivi ni ngoma gani ambayo umeweza kuifanya alafu ukaenda sana na ukajua hapa ni kweli nimefanya ngoma? Na mziki pia nataka kufahamu umekupa mafanikio kiasi gani ambayo yanakufanya mpaka sasa hivi upo katika game?
Mziki ambao mimi umenitoa au nyimbo ambao mimi imenitoa, kuna nyimbo moja ambayo niliimba ni mimi, inaitwa Ni Mimi Nawe. Hiyo ni nyimbo ambayo imenitoa kiupande fulani hivi.
Kwa hiyo ndo nikajikuta mwenyewe napata mashavu, naalikwa show tofauti tofauti, naenda kufanya show, napata chochote kitu na ninaridhika na kitu ambacho mimi nakipata.
Shabiki wangu hajasikia hata mara moja ukiachia mistari hapa mbali. Sasa mimi nataka umwachie mistari fulani hivi ambayo itamburudisha akitazama ile pindi time kama hizi hapa.
Okay, bila shaka. Yule njiwa ninayempenda ameshatoroka, nimebaki na mbawa, hata avani usiku nateseka. Si ungesema unataka bia chumbani ulewe, sasa mbona umenikimbia, umeniacha mwenyewe.
Bana, Rau Baby simalize utamu. Bana, umeweza kumsikia Rau Baby akiachezi ngoma. Rau, tumzungumzie Rau kama Rau. Hebu kwa upande wako unauzungumziaje mziki kiupande wako kama Rau? Rau mziki unamlipaje na unamfanya na anadili vipi katika tasnia hii ya mziki?
Mimi kama mimi kiupande fulani unanilipa, yani unanilipa kiupande fulani kwa sababu sina kazi nyingine ambayo mimi najishughulisha. Mimi mziki wangu ndo ajira yangu, alafu ndo mziki unanipatia mimi kipato ambacho mimi nakihitaji. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia mziki vibaya. Japokuwa kuna watu wengine wanaozungumzia mziki vibaya, ila mziki ni kazi kama kazi nyingine.
Hilo ni la kwako Rau. Sasa tunataka kufahamu sasa hivi katika game la mziki visiwani Zanzibar wasanii wa kike ni wachache sana. Na wewe umesimamaje katika hili na unafanyaje kuhakikisha kwamba wale ambao wachache wapo unawakalisha?
Wao wenyewe wanajua kama nawakalisha, siwezi hata kuwazungumzia kwa sababu wenyewe wanafahamu. Sehemu fulani nikienda pakiwa pana Rau lazima wachill, si unajua? Lazima wachill sehemu yoyote ile atakapokuwepo mimi nipo.
Kwa hiyo kwa namna hiyo unasema kwamba hakuna msanii ambaye anakusumbua hapa Zanzibar hususan kwa upande wa kike.
Hapana, hapana msanii ambaye ananisumbua hapa Zanzibar.
Kwa urembo labda.
Kwa ananiingia nani sasa wewe? Ananiingia nani kwa urembo hapa Zanzibar? Msanii gani nitajia ananiingia mimi kwa urembo? Hakuna.
Hata mimi naona sio poa. Bana Rau tu kunasemekana kuna skendo ambazo zinasikika hususan kwa wasanii wa kike, mnapitia changamoto hii hapa kwenye upande wa wakati ambapo mnataka kutengeneza ngoma, labda producer unapoenda kumfuata producer unataka kutengenezea ngoma, basi lazima naye umtengenezee ngoma. Kuna vitu fulani namna gani vipi lazima Rau avifanye ili iweze ngoma iweze kwenda. Hii changamoto ilishawahi kukukuta na ukaiescape vipi labda, au na wewe ukaingia mtegoni?
Hapana. Mimi kama mimi hiyo skendo haijawahi kunikuta, ila nawasikia sana wenzangu wanazungumzia hicho kitu. Unaweza ukamsikia tu msichana anazungumzia producer fulani kanifanyia, yani kanifanyia kitu fulani mimi sijapenda. Ila hayo mambo yapo kweli. Ila mimi producer wangu kama producer hajawahi kunionyesha hivyo vitu. Hajawahi kabisa kunionyesha hivyo vitu. Ila kuna maproducer wanafanya hivyo vitu. Maproducer unaweza ukakuta hata makameramani, si unajua?
Watangazaji
Yani ni wote, wote. Yani lazima unaweza ukasema mimi leo nyimbo yangu naipeleka studio. Mtangazaji anakuambia oya, kama nataka nyimbo yangu nikugongee kila muda watu waisikie, na nikiigonga hii nyimbo itaenda. Fanya basi kitu fulani. Ya, ukikataa ndo una lako hapo.
inakuwa sio poa. Sasa unawaambiaje watu wa design kama hii?
Mimi nawaambia waache hiyo tabia kwa sababu sio tabia nzuri, alafu unakuta wanatushusha chini sana, yani wanatukatisha tamaa kiupande fulani.
Bana, inasemekana Rau yupo kimya sana, amepotea katika gemu na mna vitu kama hivi hapo. Nasema kwamba Rau amepotea sijui kwa sababu anaogopa na vitu kama hivyo. Wewe hili swala unalizungumziaje katika gemu? Umepotea kwa sababu unaogopa au kuna vitu vinakufanya uweko pembeni kidogo?
Hapana, unajua msanii kama msanii baadhi ya muda anatakiwa ajibrand kama msanii. Sio kila sehemu ambao mimi naambiwa niende basi niende. Hapana. Msanii kama msanii baadhi ya muda anatakiwa yaani ajibrand kiupande fulani. Sio kila muda una rekodi tunaachia migoma tu tafrani tafrani. Inatakiwa ukifikia yani kuna stage fulani unatakiwa uchill, utulie kwanza. Uangalie hapa kunaendaje hapa. Ukiona uelewe elewe na unafanya yako. Mimi siwazuii kuzungumza kwa nini hawanioni, kwa nini nimepotea. Ya, nimepotea, nimeamua kutulia kwanza. Sina haraka na hicho kitu.
Sasa Rau Baby, katika ukimya kama huo unamwambia nini shabiki yako? Au labda unajua kuna kitu sometime unapokaa kimya namna kama hiyo hauogopi labda kupoteza mashabiki na vitu kama hivi hapo? Tuanze na hiyo kwanza.
Mimi kama mimi siogopi kupoteza mashabiki kwa sababu mashabiki wenyewe wananikubali.
Mashabiki yani mashabiki kama mashabiki huwa wanatarajia vitu vizuri. Unajua kila muda kuonekana na mashabiki inaweza ikafikia stage hata wale mashabiki wakakuchoka. Unaweza kukuchoka mashabiki. Kila kitu kila siku wewe unatoa kitu kipya. Unataka kuchoka. Kaa kidogo alafu ukiamua kutoa bomu unatoa bomu. Yaani bomu la kwenda. Kila mtu anaachia ngoma nini? Hata mashabiki wanakuwa hawana hata tena hamna wewe.
Sasa 2024 tutegemee nini kutoka kwa Rau Baby?
2024 mimi ninachowaambia wategemee kitu kizuri, ambaye yani kuna kitu kizuri ambacho mimi mwenyewe nakipika. Yaani watarajie kitu kizuri kinakuja kutoka kwangu.
Bana, tutarajie vitu vizuri kutokea kwa Rau Baby. Poa Rawe, mimi nataka tuzungumzie sasa hivi kuna miziki ambayo imeweza kuingia sana. Tuna moja kati ya ngoma ambazo zinapigwa sasa hivi ni ya mapiano. Tutegemee lini kumuona Rau katika mziki wa mapiano?
Mwaka unaokuja.
Bana, la kwako hilo.
Kama si lake la jirani yake, si ndio hivyo?
Bana, Rau ameamua kuingia katika mziki wa mapiano rasmi au tunakwenda tu kufanya alafu tunachomoka hivi kidogo?
Yaani hiyo ni rasmi. Mwendo si najua tena.
Bana, sio poa.
Mapiano hapo unakuja ni mwendo wa mapiano.
Bana, Wazanzibari tutegemee mapiano kutoka kwa Rau Baby. Sasa Rau, mimi nataka kufahamu kitu kimoja. Wasanii wengi wa Zanzibar wanashindwa kufanya show zao wenyewe kama msanii, na show ambazo wanafanya ni kutoka kwenye matamasha labda ya kiserikali na vitu kama hivi hapo, lakini kumuona msanii ameachia ngoma yake au labda ametoa album then akaifanyia show fulani hivi viunga fulani, hatuoni hivyo vitu. Tunapomwona msanii katika show basi ni tamasha la kiserikali. Sasa hili swala wewe unalizungumziaje? Hivi kweli msanii wa Zanzibar hawezi kujisimamia mwenyewe kwenye show? Na kama hawezi, ni kwa nini asiweze?
Okay. Unajua Zanzibar mziki haulipi kiupande fulani. Kwa hiyo unakuta mtu anatamani kufanya hicho kitu lakini uwezo unakuwa ni mdogo. Yaani uwezo unakuwa ni mdogo tu. Yaani sisi wasanii wa Zanzibar tuna utofauti sana na wasanii wa Tanzania. Unajua msanii wa Tanzania anaweza akaandaa mwenyewe tamasha na akaita wasanii, akalipa wale wasanii ambao kawaita kwenye lile tamasha lake. Ila hapa Zanzibar hicho kitu hakuna, kwa sababu sanaa ya hapa Zanzibar ni hailipi. Ndio maana wasanii wengi mimi nawaona, hata na mimi pia nikiwemo, tunaenda tu kwenye matamasha ya kiserikali. Tunaenda tu kwenye matamasha ya kiserikali. Unakuta hata kama mtu kaamua kuandaa kitamasha chake ni klabu tu.
Sasa sisi tunataka kuona ama tunategemea kuona, tunatamani kuona wasanii na wao wakijisimamia katika show zao wenyewe, kama labda tunakuta juzi hapa Harmonize amefanya uzinduzi wa albamu yake ya ngoma zake mpya na amesema kwamba ndo albamu yake ya mwisho. Sasa vitu kama vile pale sisi ndo tunatamani kuviona Zanzibar vinafanyika. Sasa hiyo unahisi kitu gani kitendeke hapa visiwani Zanzibar, hususan kupitia uongozi na vitu kama hivi hapo, ili msanii aweze kujitegemea katika kuanzisha show zake kama hivyo na mashabiki waweze kuwa wengi na vitu kama hivi hapo? Kitu gani kitendeke kwa maoni yako kama Rau Baby, msanii kutokea visiwani Zanzibar, moja kati ya warembo ambao mnafanya poa sana, kitu gani kitendeke?
Yaani kitu ambacho unachoomba kitendeke kwa viongozi wangu, yaani watusapoti sana, watusapoti sana katika swala zima la mziki. Mziki wetu uko chini, sio kama hatutamani kufanya hivyo vitu, tunatamani sana, lakini tunajikuta hatuwezi kutokana na viongozi wetu. Kwanza watusapoti. Mbona wenzetu Dar es Salaam huko wanasapotiwa na viongozi wao na wanafanya vitu vikubwa, kwa nini sisi hapa viongozi wetu wasitusapoti? Ninachokiomba mimi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itusapoti sisi wasanii wa Zanzibar. Yaani wakitusapoti kiongozi, mimi sidhani kama kutakuwa kuna sehemu tunakwama. Hakuna. Yaani tutaenda moja kwa moja. Sidhani kama kutakuwa kuna sehemu sisi tunakwama wasanii wa Zanzibar. Ninachokiomba tu viongozi watusapoti.
Mimi nataka kufahamu wakati naelekea tamati ya kufunga pindi langu ili hapa, kwanza nataka kufahamu changamoto kubwa hasa mnaopitia nyinyi kama wasanii wa kike, ni changamoto gani ambayo mnakutana nayo?
Changamoto ambayo sisi tunakutana nayo ni ya maproducer, makameramani, watangazaji wa radio, watangazaji wa TV, yani huwa wanatupa changamoto kubwa sana.
Bana, nadhani hiyo list ambayo imedondoshwa hapo na Rau Baby mmesikia. Sasa watu wa design kama hiyo unahisi wanaathiri vipi mziki?
Tuasiri kiupande fulani kwa sababu hatuwezi kusogea mbele. Kama wanafanya hivyo hatuwezi kusogea mbele sisi watoto wa kike. Tunasogeaje sasa? Mimi nimekuja pale na kitu changu, alafu wewe unaniletea kitu chengine ambacho mimi sikukitarajia kama utaniletea kile kitu kwa muda ule. Haya, sawa, nitakukubalia, tutakuwa hivi, tutakuwa hivi, tutakuwa hivi. Mwisho wa siku utajikuta tena hakuna kazi, pale kutakuwa kuna mapenzi. Unajua kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti.
Haviendi.
Haviendi kabisa. Mwisho wa siku utajikuta tu hatuheshimiani.
Sasa mimi nataka utoe neno kwa watu wa design kama wapa, ili mradi mziki wetu uweze kusogea uende mbele.
Mimi ninachotaka waache hizo tabia, waache hizo tabia, watusapoti sisi kama wasanii, tusapoti tu hizo tabia waziache kwa sababu sio nzuri, wanaturudisha nyuma sana.
Bana, mimi naitwa Doni Professor, nipo na Rau Baby, tunapiga story mbili tatu kuhusiana na mziki wa Zanzibar, lakini pia kuweza kujua changamoto mbalimbali ambazo zinawahusu wasanii wetu kutokea visiwani Zanzibar, nini tufanye mziki usogee. Na channel pendwa kabisa ya Nahodha Media, ninachokusihi tu ni kwamba kama nilivyokuambia awali, usishite kufuatilia, usisahau kusubscribe, kulike na kudondosha comment yako hapo kati, nini kitendeke kwa wasanii wetu. Rau Baby, mimi nataka kufahamu neno lako hasa ni lipi kwa wasanii wenzako, lakini pia kwa uongozi kwa ujumla, ijapokuwa umeniambia awali, lakini nataka uniambie tena, lakini wengine waweze kusikia, hususan kwa upande wa wasanii, lakini pia uongozi pia ufanyeje, unataka watende nini ili mradi kuona kwamba mziki wetu unasogea na vipaji vinasikika.
Mimi kama mimi, Rau Baby jamani, nadhani mnanifahamu. Wasanii tupendane, tusapotiane na tujaliane pia. Kama mimi nimetoa kazi yangu, kwa nini wewe usisapoti msanii mwenzangu? Isapoti tu kazi yangu na mimi nitasapoti kazi yako. Ndivyo wenzetu wanavyofanya huko Tanzania. Cha pili, viongozi wetu mtusapoti sana, msituletee mapenzi katika kazi. Wakituletea mapenzi katika kazi, hapo hakuna kazi. Yaani siwezi kufanya kazi. Mimi na kazi unaniletea mapenzi, nafanyaje kazi? Siwezi kufanya kazi. Nitadili tu tena kwenye mapenzi. Kwa hiyo tayari utakuta kiongozi wangu tayari umeshanipotosha. Umeshaniondoa kule sehemu ambapo mimi umenikuta. Unakuta tayari unamtoa mtu kwenye malengo ambayo yeye mwenyewe alitarajia. Viongozi wetu msitufanyie hivyo. Tuna ndoto, tuna ndoto na sisi ya kuwa wasanii wakubwa sana, tusaidie familia zetu. Tuna ndoto za kuwa wasanii wakubwa sana, tujulikane Tanzania nzima.
Hivi tukiweka listi pale ya warembo kutokea visiwani Zanzibar, wasanii na vitu kama hivi hapo, hivi unahisi mrembo gani anaweza akamfikia Rau Baby?
Hakuna bwana. Hakuna. Hakuna ni hapa, labda kidogo nichuane na Sapna, unajua. Sapna yule ni cute. Wewe unamuonaje? Sapna ni cute, alafu rangi yake halisi. Unajua wenzetu wengine tuna wengine mikorogo tu ile ndio inawapeleka mjini. Korogo.
WhatsApp na anaweza akakukalisha pale.
Kidogo. Anikalishe vipi? Yaani ndo tunachuana hivi. We nenda, nenda rudi, nenda rudi. Yaani tunachuana kiupande fulani. Kidogo nikiniweka mimi na yule, kidogo hapo leo hapo umeweka watu.
Rau Baby anatamani kufanya ngoma na nani? Labda mimi ndo nafunga pindi langu na ili hapa ndo litakuwa swali la mwisho kwako Rau Baby. Mimi nataka kujua tu unatamani kufanya collab na nani Tanzania hii?
Tanzania au Zanzibar?
Yaani mimi nataka kote, yani wewe kote kote yani.
Okay, kwa Tanzania msanii ambao mimi natamani sana nifanye naye collab ni Marioo.
Kwa nini?
Marioo anajua kuimba. Alafu nyimbo zake zinakuwa zina ujumbe mkubwa sana. Mimi mwenyewe anikoshaga.
Bana Marioo namkosha sana Rau Baby. So fanya ujifanye naye collab. E bana, mi hadi kufikia hapa sina la ziada. Kama nilivyokuambia awali, mengi mengi mno. Nilikuwa naye Rau Baby nikipiga naye story mbili tatu kuhusiana na yeye, lakini pia na mziki kwa ujumla. Hii ni Nahodha Media, mimi ni Doni Professor. So hadi kufikia hapa sina la ziada, naomba kufunga pindi langu kwa mstari mmoja kutoka kwake Rau Baby.
Najiuliza kwa nini lakini nilikupenda sana mimi, nilikuweka moyoni ukuamini, ukanitesa sana mimi. Eti leo unanipenda, ukuniona mimi mwenzako napendeza. Nilona yanayaweza, ananitunza najua kubembeleza.
Bwana, usimalize utamu, mimi hadi kufikia hapa niseme asante. Imeisha, yani kinachofana kusogezea afu ambacho kifai tunaweka pembeni.